Mheshimiwa Christina Solomon Mndeme, mkuu wa mkoa wa Shinyanga na mwakilishi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Askofu Dr. Yohana Nzelu, sasa mkuu wa Dayosisi ya Kusini Mashariki ya Ziwa Victoria, Baba Askofu Dr. Emmanuel Makala, askofu mstaafu wa dayosisi hii, waheshimiwa maaskofu wenzangu wa KKKT, waheshimiwa maaskofu wengine mliopo na viongozi wote wa dini, waheshimiwa wasaidizi wa maaskofu, mwakilishi wa katibu mkuu wa CCT, namwona ndugu Moshi pale, mkurugenzi mtendaji wa CSSC, nimeambiwa yuko around, ndugu yetu Maduki yuko pale, katibu mkuu wa KKKT Mhandisi Robert Kitundu na makatibu wakuu wengine wa dayosisi za KKKT, na wajumbe wa halmashauri kuu ya kanisa mlioko mahali hapa, viongozi wa serikali mliopo, hasa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa huu wa Shinyanga, wamisionari, wawakilishi wa vyama na makanisa mbalimbali kutoka nje ya nchi yetu na wageni wote waalikwa. Kwanza kabisa namshukuru sana Mungu wetu aliyefanikisha matendo haya makuu ya kumweka wakfu na kumwingiza kazini Askofu Dr. Yohana Nzelu ambaye anakuwa askofu wa pili wa dayosisi hii ya Kusini Mashariki ya Ziwa Victoria, pamoja na kumwingiza kazini msaidizi wa Askofu Mchungaji Dr. Daniel Mono. Hakika inatupasa sote kumpa Mungu utukufu. Ninatumia nafasi hii kukupongeza wewe Baba Askofu Dr. Emmanuel Makala kwa kumaliza zamu yako ya salama na sasa unastaafu na kukabidhi kijiti kwa Askofu Dr. Nzelu. Hongera sana. Mungu akutunze vema katika ustaafu wako, ufurahie uzee wako, na kama ambavyo nimekuwa nikikwambia bado wewe ni mbichi kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii kukushukuru sana kwa kukubali mwaliko wetu na kufika kushiriki nasi katika ibada hii maalum. Hakika tunamshukuru Mungu kwa ushirikiano huu mwema uliopo kati ya kanisa na serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na huduma nyingi zinazofanywa na dayosisi hii zilizotajwa na Askofu Dr. Nzelu katika itikio lake, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kwa kupitia ofisi kuu ya kanisa tunatekeleza miradi mingine katika mkoa wako wa Shinyanga na Simiyu. Nikitaja tu miradi miwili. Kuna mradi wa maisha endelevu na utunzaji wa mazingira unaotekelezwa hasa katika eneo la Kahama. Mradi huu unawawezesha watu kiuchumi kupitia kilimo na ufugaji. Upo pia mradi wa elimu ya malezi na kupinga vitendo vya ukatili kwa jina la Vunja Ukimya. KKKT inatekeleza mradi huu kwa kushirikiana na viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali hapa mkoani Shinyanga. Na hii ni kwa sababu KKKT tunaamini katika nguvu za pamoja kati ya wadau. Na kweli kwa njia ya kushirikiana na viongozi wa dini mbalimbali na serikali tunayaona matokeo chanya kabisa na mabadiliko mazuri katika mkoa huu. Katibu mkuu wa dayosisi hii ni mwanamama Akishirikiana vizuri sana na ofisi kuu ya kanisa kule kwa ajili ya huu mradi wa Vunja Ukimya huu. Aliniambia kwamba alienda mpaka kijiji, nafikiri kuna sehemu inaitwa Gambosh kule Simiyu, na kule walicheza, alifanya pakachezwa mpira wa miguu kati ya wazee wa Gambosh na wachungaji. Sijui wachungaji walifungwa au walifunga, sijui, sielewi mimi. Lakini unaweza kuona ninachotaka kuzungumzia ni matokeo ya huduma hii, kazi hii ambayo viongozi wa dini mbalimbali, viongozi wa mila na viongozi wa kiserikali mliweza kufanya kwa pamoja. Tunaona matokeo chanya. Najua bado kazi ni nzito. Tunajua bado kazi ni nzito katika eneo hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninayataja haya ili kuendelea kuonesha jinsi kanisa linavyofanya kazi ya kuwahudumia Watanzania wote bila kujali tofauti za dini wala itikadi zao. Wito wangu kwa serikali ni kuendelea kutoa ushirikiano wa kutosha kwa kanisa na ikiwezekana kuchangia huduma zinazotolewa na kanisa, maana lengo hasa ni kumkomboa Mtanzania katika ukamilifu wake, yaani mwanadamu katika ukamilifu wake kiroho, kiakili, kimwili na kijamii. Kanisa haliendeshi au kutoa huduma zake kwa faida, Mheshimiwa mgeni rasmi, bali ni kuitikia kwa vitendo wito wa Mungu mwenyewe aliyeliita kanisa kuwahudumia watu wake katika ujumla wao kiroho na kimwili. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru kwamba nchi yetu imetupa rais mwanamke, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini na mama amemteua mkuu wa mkoa mwanamke kuwa mkuu wetu hapa. Tunaona jambo hili, tunaona mwelekeo huu chanya unaowahusisha wanaume na wanawake na kutambua kwamba wapo wanawake pia wenye vipaji vya uongozi. Mwelekeo huu ni mzuri kwa maendeleo ya nchi yetu. Na mtu alisema kama unataka kuelimisha jamii, kama unataka kubadilisha jamii, basi waelimishe wanawake sawa sawa na unavyoelimisha pia wanaume. Wape nafasi wanawake sawa sawa na unavyowapa nafasi wanaume. Sasa katika kanisa letu la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, kuna wakati tulifikiri kwamba huduma ya uchungaji ni huduma ya wanaume tu, na hii kwamba isisogelewe na mwanamke. Lakini kwa kusoma maandiko matakatifu na kuyaelewa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ya kwamba Biblia inataja wazi usawa wetu katika huduma hii. Kanisa letu, wazee wetu waliotangulia kuanzia miaka ya 90 wakasema hapa hatujafanya sawa sawa, hasa hatujatenda haki. Ndipo ilipoamua kwamba wanawake nao wabarikiwe kuwa wachungaji, washiriki katika huduma hii. Hebu naomba wanawake mlioko hapa wachungaji msimame. Asante. Tunaweza kuona wametoka dayosisi mbalimbali za kanisa letu. Wako wengi. Wako wengi.
Sasa hivi sijui mchungaji Roho wanafikia wangapi? Karibu 200, 400 wanawake wachungaji katika KKKT. Sasa napenda kuuliza wachungaji wa dayosisi hii, simameni. Wachungaji wa dayosisi hii ya Kusini Mashariki mwa Ziwa Victoria, simameni. Hebu muangaliane. Sasa ni miaka 10 na mlitoka dayosisi ambayo ilikuwa tayari inabariki wanawake kuwa wachungaji. Mbona hamna mwanamke hata mmoja miongoni mwenu? Nimesema niwaambie, ninawaambia ili dunia nzima isikie kwamba ninyi wachungaji, najua hamjakataa rasmi, lakini mmekataa kimya kimya. Baba Askofu Makala, mmekataa kimya kimya. Miaka 10 haiwezekani kwa katika wachungaji wote hawa kwamba hakuna mchungaji mwanamke hata mmoja. Sasa ninawaomba Baba Askofu, viongozi wapya, Askofu Nzelu, msaidizi wa askofu, halmashauri kuu ya dayosisi hii, katika hili mna deni kubwa, hamwatendei wanawake wenye wito haki, hamuwatendei haki hata kidogo. Na waombeni sana sana. Kuna sharika zimebarikiwa mno kwa huduma ya wanawake wachungaji sana. Sasa huyo anayewaambia mrudi nyuma na mshike tu huduma yenu kama ni huduma ya wanaume peke yake, ni sawasawa na kuacha nusu ya watumishi wa Mungu. Yako mambo ambayo mchungaji mwanamke anaweza kufanya kwa namna ambayo sisi wanaume hatutaweza kufanya. Naliacha kwako Baba Askofu, naliacha kwa kwenu wachungaji, na waachia wajumbe wa halmashauri kuu ya dayosisi hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, nilisema niweke ile, alikuwa hapa, lakini baada ya kusema haya sasa nikukaribishe ili uweze kuleta salamu za serikali na kuongea na umati huu wa waumini waliokusanyika na viongozi waliokusanyika mahali hapa. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Naomba tumpokee kwa makofi. Karibu sana.